Naamini kwenye madhaifu ya Yanga sisi ndo tunachukua ubingwa. Kwa sababu Yanga wana wachezaji bora, wana quality. Kwa hiyo kwenye madhaifu kama wakipoteza wachezaji wao bora ambao wao wanajua kuzuia, wanajua kufanya kila kitu uwanjani, tunaona kabisa ni gap ambalo akikutana na timu yoyote anaweza kufungwa. Kwa sababu ukiangalia kama leo wamefungwa ni kwa sababu wamekosa wachezaji wao mahiri, ndio maana wamefungwa. Wakisema wana kikosi kipana wanacho, lakini sio kipana cha kukitegemea. Wana kikosi kipana ambacho hakina utegemezi. Kama leo wamefungwa tatu. Tatu si mchezo. Tabora United umfunge Yanga tatu si mchezo. Ujue kweli wameshikika. Ndio maana pale nikarudi kwamba kusema Gamondi hana mbinu za kutumia wachezaji ambao wako nje muda mrefu. Ndio pengo kubwa leo sisi tumeenjoy, mashabiki wa Simba tumefurahi sana. Shabiki wa Simba yoyote mwingine aliyokuwa hapa nitafute hapa nimpe hata hela ya soda. Hamna mashabiki? Hamna.
Kwa matokeo haya sasa mnaona nafasi ya ubingwa kwa upande wenu?
Kwenye ubingwa hapo tuombe Mungu, kwa sababu hata wao tuombe Mungu wachezaji wao wengine wao wanaumwa umwa hivi hivi ili tuende tukapate ubingwa, lakini wakipona mziki utakuwa mzito. Lakini wakipona wachezaji wao itakuwa ligi ngumu, lakini wachezaji wao wakiendelea kuumwa umwa kina Boka wale, waendelee kuumwa. Wao hata Kenya sio kina nani hao, namshukuru.
Kwani Simba nao sana majeruhi vile vile?
Majeruhi yetu sisi ni at least sio wale ambao tunasema huyu majeruhi, waache wawe majeruhi, lakini tutaendelea kushinda.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba haujiamini bado na kikosi hicho nacho.
Sisi msimu huu tulikuwa hatuko special kwa ajili ya kushindana. Tulikuwa tupo special kwa ajili ya kuandaa kikosi. Lakini kama wamelegalega, tutaweka ushindani. Tunadumbukia na miguu yetu miwili fresh tu, tunashindana. Wakizubaa wachezaji wao wakiumwa tena dirisha dogo waumwa wengine atenguke paja, Hivyo sisi tunapita tunachukua ndoo, au msimu ujao ndo tukamate.